Salum Mnolela, imesikika kauli ya kocha Fadlu Davids kwamba ndani ya kikosi chake hana mchezaji ambaye ni X factor. Kwa ulivyouona usajili wa Simba na wachezaji waliokuwepo msimu uliopita, je, kauli hiyo ina ukweli ndani yake?
Mi kwangu kauli haina ukweli na nitabaki pale pale siku zote kusema mi ndo maana nasemaga mi kuna vitu kutoka kwa Fadlu waga sivielewi. Fadlu Davids ni kocha muoga. Yaani ni kocha ambaye hajiamini, kocha ambaye haamini katika uwezo wake. Yaani hii sasa hivi anatafuta sababu tu ya hili likitokea la kutokea kwenye msimu huu ili atafute cha kusema. Oh, sijui nilikosa mchezaji ambaye hana key factor. No. Wewe uwezo ukasema eti hauna mchezaji wa namna hiyo wakati tayari timu ina mtu kama Elie Mpanzu. Wewe unataka kusema Mpanzu hana key factor kweli? Mtu kama Kibisawala unataka key factor gani? Yule mchezaji ambaye kila timu inatamani kuwa naye, unasema huna mchezaji wa namna hiyo. Mnaweza kwa sababu unaweza kaenda Yanga Africa ukaambia kuna kina Pacome. Sasa Pacome si ndio hao akina Mpanzu? Huyu Mpanzu aliyekuwa nao yeye, hii mali aliyekuwa nayo yeye ambayo yeye anajifanya haioni. Ndio juzi tu hapo imetoka balaa la mara sijui anatakiwa Yanga, mara sijui nje, uliona mpaka kuna baadhi ya watu wa Yanga kwa wasema yule Mpanzu tukimpata sisi yule mtaona the way ambavyo tutamtumia. Sasa wewe una Mpanzu unasema una mchezaji mwenye quality kubwa ambaye key factor una. Sasa Mpanzu ana nini? Haya basi let's say sio Mpanzu. Basi wewe si ndio umepewa lungu la msimu huu kusajili huyo mchezaji ambaye key factor, kwa nini hukumsajili katika hizo hela ambazo yani katika huo urumu waliokupa ya kusajili? Sababu Simba msimu huu tunajua yeye wamempa nafasi kubwa ya kusajili. Tumeona hapa Zambo alivyomkataa, so huyu nilimtaka mimi na muomba Mligo, watu wamemletea, watu wamekubali kuingia lawama, wameachana na kijana, wamempa mchezaji aliyotaka. Kwa hiyo sasa yeye anachotaka kufanya Fadlu sasa hivi ni kutafuta kichaka, kipindi ambacho mambo yatamchachia aseme oh, nilisema sijui sina mchezaji wa kifakta, sijui hakuna kitu kama hiko. Yaani anataka sasa hivi sasa apambanishe viongozi na washabiki, ionekane kwamba kocha alitaka mchezaji sijui hakumpa. No, ana wachezaji wazuri akina Maema, sisi sote tunawajua uwezo wao, akina Bajaber, akina Jonathan Sowah, timu anayo na wachezaji anao. Safari hii Simba na washabiki wanachomdai Fadlu ni matokeo. Yaani asitake kujificha kwenye kichaka chochote. Kama uwezo wake mdogo aseme Simba watafute kocha mwenye uwezo mapema tu, lakini sio kutaka kuanza kuwatafutia sababu. Wewe kwa timu ile mwalimu unaanza kuleta visingizio mapema tu. Wewe kweli mwalimu tutaanza kuona basi huyo mchezaji ambaye key factor Mpanzu kweli hafai, atoshi. Haya basi ukiacha hivyo, ulipewa wewe lungu la kusajili, wewe ndio umewaleta hawa akina Maema wote. Umeenda South Africa. Sisi South Africa tunajua wachezaji walivyokuwa na uwezo wengi, uwezo binafsi wanaotaka yeye wapo wengi. Manake wewe mpaka umeenda kwa Neo Maema, manake yule ndio umemuona, watu wamekuletea Neo Maema. Sasa unataka tena watu wafanyeje viongozi? Kama ulikuwa unaona akina Maema au akina Bajaber hawana hivyo vitu unavyovitaka, kwa nini usije usinge mtaka wewe mchezaji ambaye ana hizo key factor? Na sisi tumesikia msimu huu. Hatujasikia kwamba kocha kuna mchezaji yoyote ambaye Fadlu kamtaka Simba ambaye hawajamletea. Tunasikia sijui South Africa huyu, sijui namsikia so Jonathan Sowah mwenyewe yeye mechi tu ilivyoisha ile ya kikombe nusu finali pamoja na KMC, na kwa yeye ndo aliwaambia viongozi na mtaka striker. Simba wamefanya juu chini, mchezaji ambaye kwa Simba, mchezaji kutoka Singida kwenda Simba tunajua ugumu wake, lakini Simba wamemletea. Wewe unataka tena viongozi wafanyaje kama mwalimu? Mimi ndio maana nasema kila siku kwenye coach, upande wa kocha pia Simba wapatazame sana hapa ili eneo. Inawezekana hapa ndo sehemu ambapo pakawafelisha sana msimu ujao, isiyo tu kwa wachezaji wamesajili vizuri, wachezaji wale wana quality wote, kina Neo tumewaona, kina Sowah tunawajua. Wewe uje eti mchezaji ya sijui key factor hamna. Mpanzu yule pale yupo, sisi tunajua yule key factor. Unaona uwezo binafsi, unataka uwezo binafsi gani zaidi ya ule alikuwa nao Kibisawala? Basi haya Kibisawala ulikuwa nao unaona hafai, wewe umepewa lungu sajili, sajili hao key factor. Kwa hiyo hapo mimi nafikiri Fadlu ana cha kujitetea. Simba msimu ujao anachomdai wao matokeo tu, wape matokeo watu. Uwezi achia timu, apewe kocha ambaye anaweza kuwapa matokeo.